السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمدك ربي وأستعينك وأصلي وأسلم وأبارك على خير خلقك ومصطفاك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداك. أما بعد، إخوة الكرام، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kikao chetu tunaendelea kuyataja yale aliyopewa Sayyidina Suleiman miongoni mwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala na ufalme aliyoupata kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumetaja sehemu ya nyuma kuhusiana na hikma aliyopewa Sayyidina Daud. Lingine alilompa Allah subhanahu wa ta'ala, sakhara Allahu lahu riha, Mwenyezi Mungu ameutiisha upepo kwa Sayyidina Suleiman. Yani Allah aliuamuru upepo umsikize Nabii Suleiman, uwe utakwenda kwa amri yake. Anazungumza Allah subhanahu wa ta'ala katika surati 7 aya ya 81, wali Suleiman ar-riha asifatan tajri bi amri ila al-ardi allati barakna fiha, katika surati al-Anbiya, wa kunna bikulli shay'in alimin. Aya hii ya surati al-Anbiya 81, Allah subhanahu wa ta'ala anatupa habari mambo makubwa aliyomfanyia Nabii Suleiman. Wali Suleiman ar-riha asifa, Allah subhanahu wa ta'ala aliurahisisha upepo kwa Sayyidina Suleiman, tajri biamrihi, ikawa upepo unakwenda kwa amri yake. Ila al-ardhi allati barakna fiha, Nabii Suleiman alikuwa akisafiri mahala popote anapotaka kuzunguka katika ulimwengu wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwenda huku na sana akienda katika ardhi tuliyoibariki. Ardhi tuliyoibariki hiya ardhu Sham, ni ardhi ya Sham au ardhi ya Filastini. Dalili ya kwamba ni ardhi ya Sham ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawla. Aya hii Allah anasema alimpeleka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam safari kuanzia Masjid al-Haram mpaka Masjid al-Aqsa, yani Baitul Maqdis iliyoko Palestine, ardhi ya Sham, alladhi barakna hawla, ambayo sehemu hii tuliibariki. Kwa nini ardhi hii imekuwa ni ardhun mubaraka? Liannaha mahbatu risalati samawiya, kwa sababu hii sehemu wameteremka, wametumilizwa manabii wengi na wahi ulikuwa ukishuka sana sehemu hii, na Allah subhanahu wa ta'ala ajra fiha alkhair, Mwenyezi Mungu amekusanya khairi nyingi katika ardhi hii. Wajaalaha biladan muqaddasa, vile vile alijalia ni ardhi takatifu. Ya qaumi idkhulu al-ardha al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala amejalia sehemu hii wameishi unasun salihun, wameishi watu wema, watu wenye daraja na vyeo vikubwa, mfano wa kina Sayyidina Ibrahim, Sayyidina Zakaria, Sayyidina Yahya, kina Musa bin Imran, kina Sayyidina Isa, watu wakubwa. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ni ardhi iliyo na baraka. Wa hiya maskanuhu wa maqarru mulkihi, na sehemu hii ndio ilikuwa makao yake Sayyidina Suleiman na ndiyo makao makuu ya ufalme wake. Allah subhanahu wa ta'ala hapa anatuonyesha fadhila na mambo makubwa aliyopewa Sayyidina Suleiman. Katika aya nyingine surati 7 Allah anasema wali Suleiman ar-riha ghuduha shahrun wa rawahuha shahr. Aya hii anatueleza Allah subhanahu wa ta'ala anna hadha an-nabiy al-karim Kana yamtati riha wa yantaqilu min makanin ila makanin fi waqtin qasirin jiddan. Nabii Suleiman alikuwa akipanda upepo, alikuwa na bisat ambayo anakaa juu yake na akiamrisha upepo umpeleke mahala anapotaka, tena unambeba rukhaan. Mwenyezi Mungu anasema kwa njia ya upole taratibu. Tunavyojua upepo unakwenda kwa kasi, lakini unambeba taratibu kwa heshima zote. Haithu asab ay haithu arada hadha an-nabi, pale mahali Nabii Suleiman anakusudia. Wanasema ulama mufassirun, kanat ar-rihu tahmiluhu ma'a jundihi, upepo ulikuwa unambeba Nabii Suleiman pamoja na watu wake, askari wake au mawaziri wake, ila masirati shahrain fi naharin wahid, yani anasafiri kwa mchana mmoja safari ya miezi miwili. Almashyu ala alaqdam, ikiwa mtu atasafiri kwa kutembea basi anamaliza miezi miwili. Sayyidina Suleiman anakwenda masiratu shahrin ila nisfi nahar, yani asubuhi mpaka mchana. Safari ya Nabii Suleiman ni ya mwezi mzima. Wa masiratu shahrin ila akhir nahar, na anaporudi jioni anakwenda mwendo wa safari wa mwezi mzima. Kwa hivyo miezi miwili anasafiri kwa siku moja. Allah subhanahu wa ta'ala alimpa uwezo mkubwa, ikawa rahisi kwake kuzunguka ardhi mahala anapotaka. Tarwi alkutub anna Sulaimana indahu rajulun wa dakhala malakul maut. Baadhi ya riwaya katika vitabu wanasema Nabii Suleiman siku moja alikuwa ameketi na alikuweko mmoja katika watu wake, wa dakhala malakul maut. Baada ya muda amekuja malakul maut kukana Nabii Suleiman kama kawaida yake. Fasara malakul maut yuhiddu an-nadhara ila hadha ar-rajul, malakul maut akawa anamwangalia sana yule bwana alokana Nabii Suleiman. Baadaye alipotea muda, faqala man hadha ar-rajul, yule bwana akamuuliza, ya Suleiman al-Hakim, man ar-rajul, huyu bwana tulokaa naye hapa ni nani? Nabii Suleiman akamwambia malakul maut, akamwambia huyu ni malakul maut. Yule bwana alishtuka, fastaghatha bihi an yanqulahu ila biladi ila tarfi dunya al-akhar, akamwomba Nabii Suleiman ampeleke sehemu nyingine kabisa, mwisho wa dunia kwingine. Nabii Suleiman akamuuliza nini shida yako? Akamwambia la, ikiwa huyu ni malakul maut na alivyokuwa akiniangalia mimi nina wasiwasi, muri riha an yahmilani ila bilad alhind, amrisha upepo unibebe unipeleke sehemu, baadhi wanasema sehemu ya Hind. Sayyidina Suleiman aliamuru ule upepo ukambeba ukampeleka anakotaka. Baada luhaidhatin jaahu malakul maut, baada ya muda kidogo tu malakul maut amerudi tena kwa Nabii Suleiman. Nabii Suleiman akamuuliza, lima fa'alta hadha, mbona umemtia wasiwasi mwenzangu, ulikuwa ukimwangalia sana? Malakul maut akamwambia, ya Nabii Allah, kuntu andhuru ilayhi wa astaghrib, nilikuwa namwangalia kwa mshangao sana. Ana ma'murun biqabdhi ruhihi hunak falimadha ja'alahu Allahu indak, asema mimi nimeamrishwa nitoe roho yake sehemu mbali sana na hapa nilipo. Fama alladhi ja'alahu indak, linalonishangaza mbona huyu bwana yuko hapa na muda kumebaki muda mfupi mimi naye kutoa roho yake. Sasa ni maana yule bwana alipopelekwa kule, malakul maut amekwenda kule akijua ni ahadi, akakutana na yeye akatoa roho yake. Kisa hiki pia kinatufunza mahma ihtala al-insanu labudda an yalqa ajalahu, mwanadamu hata awe na mbinu za ajabu ajabu, maarifa, lakini lazima akutane na kifo. Hakuna njia wewe kukwepa kifo. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Kwa hivyo Nabii Suleiman ilikuwa rahisi kwake, ule upepo haukuwa ukimbeba yeye peke yake, Aweza kuamrisha na mwingine ukambeba, yani uko chini ya amri ya Nabii Suleiman. Alafu lingine alilompa Allah subhanahu wa ta'ala, anatuambia washayatin. Pia Mwenyezi Mungu sakhara li Sulaimana baadha shayatin, alimrahisishia Mwenyezi Mungu baadhi ya mashetani, au katika lugha nyingine wa minal jinn, yani majini hawa walikuwa wakimtii Nabii Suleiman kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu aliwaamuru wamsikize Suleiman, wafanye analotaka Nabii Suleiman, na wako chini ya taa yake. Allah anasema wa mina shayatin kullu banna'in wa ghawwas. Mwenyezi Mungu amewajalia baadhi ya hawa mashetani wamegawanywa kwa kazi mbalimbali. Faminhumul bannaun, kuna wengine ni wajenzi mahodari kweli kumfanyia kazi Sayyidina Suleiman. Wa minhum alghawasun, na katika hawa mashetani baadhi yao yaghusun wa yadkhuluna fi a'maqi albihar, walikuwa wakipiga mbizi wakizama ndani ya bahari, liyastakhriju lahu aljawahira wallawalia walmarjan, walikuwa wanamtolea Nabii Suleimani lulu na madini ambazo thamani, marjan, anazitumia Nabii Suleiman kwa kazi zake na mambo yake. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura 7 anatuambia wa min aljinni man ya'malu bayna yadayhi biidhni rabbi wa man yazigh minhum an amrina nudhiqhu min adhabi as-sa'ir. Allah anasema baadhi ya majini, wa min aljinn man ya'malu bayna yadayhi, walikuwa wakimfanyia kazi Nabii Suleiman anazozitaka yeye, biidhni rabbih, lakini kwa nguvu na ruhusa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunajua mwanadamu hawezi kukaa na jini mahali pamoja wala hawaonani, lakini Mwenyezi Mungu aliwaruhusu wakawa wanaweza. Na Nabii Suleiman aliwatawala majini, wanadamu, ndege wanaoruka katika anga. Kwa hivyo Nabii Suleiman anawapangia kazi anazozitaka wazifanye, na kazi ambazo ya'jazu anha albashar, kazi ambazo wanadamu hawaziwezi. Tunafahamu kwamba ashayatin utu qadaratin faiqa, majini wamepewa nguvu za ajabu kushinda mwanadamu, na ni wepesi wa kwenda mahali kwa muda mfupi, qat'u masafat shasia, wanaweza kuzunguka. Jini anaweza kuzunguka yani dunia kwa mara moja haraka sana, kenda anapotaka na akarudi. Kwa hivyo Nabii Suleiman alikuwa akiwatumia, akiwaamrisha wa majini wanamfanyia kazi zake, na Allah anasema waman yazigh minhum an amrina man yanharif au yakhruj an ta'ati Suleiman, atakayekataa atoke kwenye taa ya Nabii Suleiman tunamwadhibu yule jini, anapewa adhabu ngumu, nudhiqhu min adhabi as-sa'ir. Nini walichokuwa kifanya baadhi ya majini hawa? Allah anasema ya'maluna lahu ma yasha, walikuwa wakimfanyia kazi anazozitaka Nabii Suleiman, min maharib wa tamathil wa jifanin kaljawab wa quduri rasiyat. Allah akataja baadhi ya kazi za hawa majini, wanamjengea Nabii Suleiman maharib. Maharib ni jamu ya mihrab, ima inawezekana iwe ni maabid, majumba ya ibada makubwa, au maharib kusuru ashamikha, majumba yaliyo makubwa, majumba mazuri ambayo wanajenga wale majini. Watamathila, na walikuwa wakimtengenezea Nabii Suleiman yani mfano wa masanamu. Na Al-Hasan anasema lam takun yawmaidhin muharrama, masanamu haya wakati huo ilikuwa hayakuharamishwa katika sheria yao wakati huo. Wajifanin kaljawab, alafu alikuwa akimtengenezea Nabii Suleiman jifan. Jifan ni jamu ya jafna. Jafna qis'atun dhakhma, ni chombo kikubwa yani cha kujaza maji, kuhifadhi maji, kama tanki kubwa ambazo wanahifadhi maji. Wale majini walikuwa wakimtengenezea Nabii Suleiman. Kaljawab, kaljawab, aljawab ni jamu ya jabia, na jawab ni alhiyad alkibar, yani vile vyombo vya kuhifadhi maji ni kama mabirika ambayo makubwa sana.
Wanatengeneza wale majini, Nabii Suleiman hifadhi maji watakayoyatumia. Wa qudurin, na walikuwa wakimtengenezea marigedi kubwa kubwa, sufuria kubwa ambazo zinapikiwa chakula na watoshea watu wengi sana. Rasiyatin, Allah anasema marigedi zile zinapotengenezwa zinawekwa mahali, rasiyat ay thabitat la tataharaku likibariha wa dhakhamatiha, namna zilivyo kubwa haziondoki tena pale, zinapikiwa chakula pale pale zilipo hapo, yani ni kubwa, ni nzito kweli kweli. Hizi ni kazi ambazo walikuwa wakizifanya majini kwa Nabii Suleiman. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hadha atauna, haya ndiyo tuliyompa mtume wetu Suleiman, mja wetu Suleiman. Yani hadha almulku alazim والتسخير الخاص atauna li Suleiman ibn Daud. Ufalme huu kuwamiliki wanadamu, kuwamiliki majini, mashetani, maradatu shayatin na ndege wanaoruka katika anga, ni maamuzi na tulioamua kumpa Nabii Suleiman ufalme wake. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.